Lissu is such a political genius. He has a way of exposing dhulma, yani bila kutumia nguvu kabisa. Leo ameingia, amepelekwa mahakamani, kumbe amepelekwa pale akiwa bado hakuwa amepewa chakula. Mtu mwingine angeweza kufika pale na kuanza kulalamika na kulia, jamani, hata kama mimi ni mfungwa ndio kumninyime chakula. Kwani chakula tu jamani ndio kitu cha kumnyima mtu? Lakini yeye kaingia akasema sentensi mbili tu. Kwanza kaanza kuuliza, mmekula? Alafu baadaye akasema, mimi sijala, mwenyekiti hajala chakula. Kwa sentensi chache tu hizo, Lissu aliamsha hasira na uchungu wa hali ya juu sana mahakamani. Watu wamelia, watu wamefoka, watu wamepiga kelele. Nimeona mpaka kuna mama mmoja amezimia pale, sijui kwa nini, lakini katika heka heka hizo alikuwepo pia pale. Ni ule uwezo ule wa kugeuza these political moments, these political incidents ambazo mtu mwingine angeweza kuona akazisema labda kwa maneno mengi sana au kwa namna fulani sijui ya hasira na nini. But he said it in a very simple way na akaweza kuamsha hisia za watu kiasi kile. Sijui ni nani au wangapi ambao wana uwezo kama huo, but to me, such a political genius.